Kama saa hizi kuna corona, nawaambia kuna corona, mtu asiseme corona mna. Kuna corona. Mjikinge. Mfuate mambo ya wataalamu, mimi ndio nakwendaga huko, kuna corona. Mjikinge. Na muhakikishe mmefuata mambo ya wataalamu wanavyosema. Na tujiepushe kabisa. Yule mtangazaji wa kwanza nimefurahi amesema tu tusisalimiane sana kwa kukumbatiana. Mimi namgusa huyu kwa sababu mchungaji sio mtu wa kawaida. Ikija atapiga magoti inaweza kuyeyuka kwa jina la Yesu. Lakini mnapoendelea kuomba, muombe na waombeni kabisa. Sasa hivi tuna rais jinsia ya kike. Muombeni tu, Mungu ndiye amemweka hapa. Hujui kwa nini Mungu ana plan gani kumweka pale. Wanawake nao wanaweza, hata walimu kanisani wanaweza kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye hawezi. Lakini msinisahau na mimi mnaniombea. Kwamba mchungaji, muendelee kuombea nchi yetu na muendelee kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu, na muombee na hii ugonjwa ambaye ya corona, watu waendelee kujikinga. Na nyie wachungaji mtuombee, najua yote yanawezekana na tunajua kwamba kuna kinachoshindikana. Tunapopiga magoti muendelee kutuombea na nchi yetu iwe salama, na rais wetu aendelee kupata, Mungu aendelee kumlinda anapokwenda. Na nyinyi mnajua wachungaji, maombi yenu mazuri. Mungu awabariki, asanteni sana. Tuendelee kushika neno lako. Lakini wachungaji, Mungu nawajua wanafanya kazi ngumu. Endelea kubariki hao wachungaji. Endelea kuwatetea katika manyumba yao. Walinde na familia yao. Kila kiongozi aliyekuja hapa, hata wazee wa kanisa, hata mashemasi, Mungu walinde. Lakini Mungu naomba na nchi yetu ya Tanzania, Baba, tunaiweka mikononi mwako. Uilinde na Mungu naomba uendelee kuitetea. Hata ugonjwa wa corona una uwezo wa kuitoa wewe Mungu uliye mbinguni. Tunaomba Mungu hiyo ugonjwa uishe kama ilivyoisha ile ya kwanza. Mungu, linda watu wako. Tunakupenda kwa sababu wewe naye unatupenda. Baba, tusimamie haya magonjwa Baba ya kuambukiza yasitukamate wala yasije kwetu. Lakini Mungu linda na rais wetu Mama Samia Suluhu. Unajua sasa anaongoza nchi yetu Baba. Mungu, kila anakokwenda, kila anakopita Baba, uwe pamoja naye. Mungu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, ukae pamoja naye. Linda na wasaidizi wake. Mungu, hata nchi yetu hii Baba, kila moja umlinde katika jina lako Yesu Kristo. Hata mkoa wetu wa Mara, hata mji wetu wa Tarime Baba, utulinde na ukae pamoja nasi. Mungu, tunapotawanyika, kila mmoja uwe pamoja naye na umlinde katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki. Ninawakaribisha wote, wageni wote katika makambi haya ya kufunga tu, kwa sababu tumekuwa na makambi mema sana. Wale ambao umehudhuria makambi haya, tulikuwa na somo maalum sana, safari ya kurudi nyumbani kiroho. Leo tunaishi katika maisha ya kubahatisha sana. Leo tunaishi maisha yale ya kurukaruka, tunabahatisha sana. Sikiliza, leo kama utaokoka katika tetemeko la ardhi, unaweza kukutana na mvua ya mawe na radi. Leo ukiokoka na moto, milipuko ya moto kila mahali, lakini leo unaweza kukutana na milipuko ya umeme nyumbani. Leo ukiokoka katika magonjwa ya Ebola na corona, ukimwi na presha, pamoja na magonjwa mengine ya moyo, lakini athari zinawasubiri watu wengi ulimwenguni leo. Leo kama utaokoka kwenye magonjwa haya, kuna vita, kuna mauaji, kuna wizi na ujambazi vinaendelea. Leo ukiokoka katika haya yote, kuna ajali katika nchi kavu, majini na baharini na angani. Yaani tunaishi maisha ya kubahatisha, tunaishi maisha ya kubahatisha. Anasema vifo vinaongezeka sana leo, watoto na watu wazima, vifo vinaongezeka, wazee na vijana na kina mama wengi wanakufa. Uhalifu na ugaidi vinaongezeka sana kwa sasa. Tuna huzuni sana, lakini Yesu anasema musifadhaike mioyoni mwenu.
Sitasahau upendo, niongoze.